Ah, hii hapa kanipa. Ila yule kaka yule ana tabia mbaya. Anatembea na wanawake wa watu. Anatembea na wanafunzi. Hata kutembea na wake za watu ndo tabia mbaya. Ndio uwe makini. Ndio uwe makini sasa.
Ehe, we Maya. Vipi?
Safi mambo shoga yangu.
Poa, niambie.
Poa.
Sasa shoga yangu, nilikuwa nahitaji uniletee lile gauni langu. Maana jioni nina safari.
Nitakuletea shoga yangu, sijali.
Alafu sasa mchezo ninakuazima kitu. Naona ndo kumwazima mtu mchezo mimi siutaki.
Sasa shoga yangu Eliza ndio ananichamba jamani.
Sio na kuchamba, wewe nenda kanichukulia gauni langu niletee. Mchezo mimi siutaki kabisa.
Poa, mimi nimekuelewa basi nitaenda kukuletea.
Wewe ulikuwa unaelekea wapi?
Mimi nimeza nguvu kwenye mambo yangu, si unajua?
Basi poa, twende bana. Mimi mwenyewe nikapita njia pale kati.
Ah, poa, twende. Karibu.
Naona mwenyewe unafanya usafi.
Wewe acha tu shoga yangu. Mambo?
Poa, kwema.
Kwema, karibu.
Ah, vipi hapo?
Safi za kwako huko.
Salama.
Karibu tuketi. Alafu mbona leo hujaenda kazini?
Bwana, nimechoka wewe. Hey, kazi ya mama ntilie sio kitu rahisi rahisi. Hiyo kazi ya kutafuta wateja na makontena mkononi, mjua wako mvua wako. Nimechoka bwana.
Sauda ushaanza uvivu tena naye. Sasa kama umechoka shoga yangu, si unipige mimi siku moja moja nakufungulia na kufanyia fanyia kazi, wewe unapumzika unakula bata.
Nasema kweli.
Eh.
Sasa kama hivyo basi itakuwa vizuri, manake muda wote mimi natafuta msichana kunisaidia, manake yule nilokuwa na yeye naye bila kusukumizana mambo hayaendi.
Nakutania shoga yangu wewe. Lakini kuna kitu nimekumbuka. Alafu afadhali ulivyokuja.
Kitu gani?
Yaani mwenzako leo nimechambwa. Nimekutana na Eliza. Yaani amenichamba kuhusu lile gauni.
Gauni mwenzako nilikuwa na mihangaiko yangu, huko mianzo yangu nimelivaa. Lipo chafu sijafua, subiri nikifua nitakurudishia. Umpelekee huyo Eliza hiyo nguo yake.
Ah, wewe lete hivyo hivyo likiwa chafu, maana alivyochamba mimi hata sitaki.
Asante kuletea na majasho yangu.
Wewe lete bwana. Wewe hujui nilivyochambwa bwana.
Ai, nitakuletea baadaye.
Poa.
Kuache basi manake nilikuwa naenda pale nikamwa nipite hapa nije nikusalimie. Natoka basi mama.
Haya, usubiri hata viugali hapo maana nilikuwa namaliza usafi huko.
Ai, siwahi bana. Nitakuletea baadaye, nitakuja.
Ufanye ulete maana hata elewi ujue. Vipi kuhusu ile issue yangu ya frame? Ulifanikiwa kupata?
Frame nilipata. Kuna mzee mmoja hivi ana frame zake pale, nimepata frame na yule anafanya laki kwa mwaka, ina maana yule anapokea kodi ya mwaka, ina maana kwa mwezi laki, utapiga hesabu mara mwaka hapo. Sema pale ni kuko vizuri, nilikuwa nakushauri pale ni center, ina maana kama pesa ipo pale, ukitia pesa yako pale uhakika, kwa sababu pale ni center, ina maana wateja wapo wengi, kwa hiyo pale unakuwa hujapoteza.
Kodi laki. Alafu anachukua kodi ya mwaka. Mimi kusema kweli mambo yangu hata sio mazuri. Sina hata uwezo wa kulipa kodi ya 100,000 kwa mwaka mzima. At least basi ingekuwa hata miezi 6 au mitatu kidogo.
Pale ni center ujue. Yaani pale ni sehemu ambayo uhakika ukifanya biashara yako maana yake ni uhakika.
Wateja lazima wawepo kwa sababu pale watu wanajaa, kuna mkusanyiko wa watu. Kwa kama pesa unayo kweli ungewekeza tu pale.
Mimi naona hapo pamenishinda. Wewe nitafutie sehemu nyingine. Kama unalipa miezi 3 au 6 hivi mimi naweza.
Sasa fresh na shida wewe nitafute. Kwa sababu kwa sawa nitakwambia.
Haya, usichelewe maana hela yenyewe naweza nikatumia.
Poa basi, kuna shida.
Poa.
Sasa mpenzi wangu, mimi nimekuita hapa nina shida.
Shida?
Nina shida ya 30,000. Unisaidie shilingi 30,000 maana hapa nina shughuli ya shoga yangu kesho kutwa anaolewa. Sijakata sare wala sijasuka hapo unaponiona.
Mpenzi wangu Eliza, hapo umependeza, umesuka freshi, nywele zako zimenyoka safi. 30,000 yote ya nini?
Wewe unajizima data. Kwa hiyo umeona nani anaenda kwenye shughuli ipo namna hii? Shughuli zote umeshatembea unaona mtu kasuka kama hivi anaenda kwenye shughuli. Usiniletee uchizi bwana hapa.
Mimi nakutania tu mpenzi wangu Eliza. Usijali. Fanya mpango kesho jioni uje geto hiyo 30,000.
Ushaanza kuchangamka geto tena. Yaani nije geto nije kuchukua 30,000. Uwezo ukanitumia kwenye simu mpaka nije geto. Ah, we baba jishikilie.
Usijali mpenzi wangu Eliza. Mimi napambana kwa ajili yako. Hiyo pesa 30,000 nitakutumia hata kesho, usijali.
Sasa hayo ndo maneno. Mimi ndo maana nakupendaga mpenzi wangu.
Mimi napambana kwa ajili yako.
Haya basi poa.
Usijali.
Asante baby.
Shoga yangu jana ulibaruza. Yaani ulibaruza mpaka ukampita mashuhuri shoga yangu. Sio kwa kiigi kile shoga.
Wewe acha shoga yangu, ni hapa mtaani lazima ajulikane hapa Mrs. John ni mmoja tu, hamna mwingine.
Mbona jioni shoga yangu? Ha?
Lazima ajulikane anahudumiwa na anajihudumia.
Mbona kama mafumbo, mbona kama tunasemana?
Mafumbo kivipi? Kwani wewe kijua kuhudumii?
Haya shoga yangu, mimi naosha vyombo vyangu hapa, maisha yenyewe ndo haya. Mambo ya kuhudumiwa kutokuhudumiwa haya najua Mungu.
Haya bwana jioshe, maana si unajua mimi jana nimetoka zangu mapema, sijapika wala nini.
Samani kakaangu, mbona unaondoka bila kunipa hela?
Aha. Hii hapa.
Sawa, ngoja nikachukue change.
Ah, hapana. Achana nayo, hamna shida.
Sehemu nimepata. Kuna maeneo kweli nimepata sehemu iko vizuri kwa sababu kuna mtu nilimtafutia maeneo yale pia. Na pesa yake ni kama kipindi kile tunaye pia anataka laki. Lakini yeye ni miezi 6. Kwa hiyo na ile laki yangu ni 700,000. So kama pesa ipo unaweza kunifaulisha kwenye simu yangu nika clear.
Sasa Nyati na wewe. Yaani mtu frame sijaiona. Si bwana ningeenda kwanza kuiona, alafu ndo mambo ya kulipana yangefuata.
Ushaanza uswahili wako juu. Mimi mambo Uswahili sipendagi kwenye kazi zangu kwa sababu nafanya kazi na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa kila kitu chako saba ndo unaanza kunipangia mimi vitu kama hivyo sijui nini. Kwa hiyo mimi wewe uniamini, unampa kazi mtu ambaye muamini. Sikia. Kama hiyo pesa hauna, niambie nifanye vipengele vyangu vingine.
Sio swala la Uswahili hapo. Lakini sema tu umeelewa vibaya. Lakini haina shida. Ikifika jioni mimi nitakupigia simu, alafu nitakutumia hiyo hela.
Maneno ndo hayo sasa. Sasa tutachekiana au sio?
Haya tena hapo kwenye hela tena hapo akili yako ishatulia. Poa.
Kwa nakupigia simu muda na maana simu zangu hujaziona.
Nilikuwa busy na kazi.
Ondoka kazini kutoka kwa wanawake zako.
Hamna.
Basi sawa. Mimi mwenzako nina shida. Tena nina shida sio ndogo, naomba tu unisaidie. Nina shida na 100,000 tu. Maana juzi nimeenda kwenye shughuli kule shoga yangu kaniazima 100,000 na anataka hela yake. Hapa nilipo ninavyokuambia huko mshike mshike. Anataka kutoa vitu vyangu ndani. Kwa naomba unisaidie 100,000 tu nikampe nitoke na hii sahani.
Kila siku mambo ya hela, kila siku nazungumza mambo ya hela. Mambo ya hela kila siku, kila siku. Kuna siku ambayo tutakuja kuongea mambo ya maana wewe na mimi. Kwa kila siku nazungumza mambo ya hela tu, mambo ya hela tu.
Kwa hiyo ina maana mimi ninapokuomba hela kumbe inakuuma, si ndio? Basi sawa. Nenda kaape hao wanaojua kusomea hela zako.
Sasa unaondoka hapa?
Bana chana.
Okay, sawa.
We Maya, mimi nakuja kwako. Wewe ndio unatoka jamani.
Wewe acha tu shoga yangu. Yaani hapa naelekea ofisini saizi.
Ofisi gani?
Hapo kati hapo nimefungua duka nauza vipochi, nauza urembo urembo.
Usawa huu na maisha yalivyokuwa magumu, mwenzangu umepata pesa wapi?
Monica bwana. Mwenzako nilikuwa nadunduliza nikipata 10,000 natumia 1,000 tu, 9,000 naweka.
Haya, hongera yako. Mimi nilikuwa nimekuletea hela mchezo.
Wewe tena Monica nakupendega hapo tu.
Ndio hivyo.
Mapema.
Sawa, mimi narudi zangu. Tuweze kuongozana.
Basi poa mimi. Twende.
Da. Mwanangu ujue kama vile una nuksi kwenye mahusiano. Kwa sababu Aziza alikuwa issue yake ni hiyo hiyo. Huyu naye issue yake ndio hiyo hiyo. Kwa sababu kikawaida mwanamke kama anakupenda lazima hataki kuwa na wewe karibu. Yaani lazima awe busy na wewe. Sasa wewe wanawake za huyo mwanamke wako, yaani yeye yuko busy na mambo yake, ukiona siku anakuja kwako wewe ujue anaongea kuhusu mambo ya hela. Sema kila kitu kina maana yake. Mimi naamini Mungu anaiweka hivyo na maana yake pia. Naamini kwamba anatoa kibaya mradi kije kizuri. Kwa hiyo mwanamke aliyekuwepo huyo sio mwema. Mimi naamini utapata mke mwema. Na itakuwepo fresh kabisa.
Mwanangu ndio hivyo unavyozungumza. Yaani kwa sababu kila mwanamke ambao nikiwa naye anazungumza kuhusu swala la mambo ya hela. Huyu Aziza unamzungumza aliyopo na hivyo hivyo na masuala ya hela, huyu nani huyu na hivyo hivyo masuala ya hela, unaona. Ila sema kama unavyoniambia, kwa sababu kila kitu kina mwisho wake au kila kitu ndo kama hivyo. Ila ushauri unaonipa ni ushauri mzuri sana.
Basi fresh, tuachane na masuala ya mahusiano. Vipi mwanangu, kwa sababu uliniambia kuna issue nataka unipangilie.
Do, kweli mwanangu nitakupanga, ila sema hapa kwa sasa hivi siko vizuri. Nitafanya mpango, nitakutafuta kwa wakati wangu.
Fresh haina noma.
Do, basi poa, tutapiga story.
Mimi nikuache hapa mwanangu, maana inabidi nifanye issue zingine tuna midai hapa.
Haina shida, mimi hapa inabidi nipumzike.
Haina noma.
Shoga yangu. Hapa mwenzako nipo nina shida, sielewi. Nina shida kwa shoga yangu niazime 100,000 tu. Maana hayo marejesho alivyonikaba hapa. Hata sielewi hapa nilipo.
Sasa Eliza, mimi 100,000 naitolea wapi?
Maya. Wewe umefungua duka shoga yangu wewe.
Sasa duka Eliza, nimefungua juzi tu. Biashara yenyewe hata wiki sijamaliza. Hiyo 100,000 mimi natoa wapi jamani? Au ndio unataka kunilaumu shoga yangu? Sina hela mwenzio.
Wewe sema tu unaninyima shoga yangu.
Halafu wewe si una mwanaume wako yule? Eh? Anakutunza vizuri. Imekuwaje tena?
Tushatimuana shoga yangu leo.
Shoga yangu upoi?
Ah, sina baya, sitaki kulinguliwa mimi size.
Kazi ipo.
Vipi shoga yangu, maana nimesikia kwenye video mbao huko kama vile una kishughuli shughuli.
Wewe tena upoi unataka kuja na lile wigi lako lomshinda mashughuli.
John mpenzi wangu.
Naam.
Naomba unisamehe tu. Maana mimi ni binadamu pia sijakamilika. Najua siku ile nilikukosea sana, nilikujibu majibu machafu, lakini naomba unisamehe mpenzi wangu.
Haina shida mpenzi wangu. Mimi nishakusamehe muda. Najua shetani alikupitia. Ndio maana uliongea maneno kama yale makali, yani ambao hayapo kabisa kwenye ubinadamu. Ila mimi nishakusamehe muda sana mpenzi wangu.
Kweli.
Nishakusamehe.
Samahani dada.
Ndio, samahani.
Samahani, wewe unafanya kazi mgawa wale pale?
Ndio.
Sawa, kuna mdada nilikuwa namuulizia anaitwa Sauda, si unamfahamu?
Sauda simfahamu. Kwanza jina geni.
Anafanya kazi pale tu mgawani kwenu.
Kaka, nimeshakwambia mimi simfahamu. Kwanza una shida ya chakula au una shida na Sauda?
Mimi nilikuwa na shida na chakula.
Kama una shida na chakula, twende nyumbani nikakupikia.
Yaani nyumbani kivipi yani?
Sitaki maswali, nifuate.
Alafu Eliza, jana nilikupigia simu sana hata hukupokea simu zangu.
Ulinipigia simu? Muda gani huo?
Nilikupigia kama saa 2 saa 3 hivi usiku.
Huyo utakuwa Tony.
Mahaba yenu yashafikia huko, mnashikiana mpaka simu.
Hamna bwana. Nilienda tu pale. Tukakaa pale, tukakuwepo kwenye kuwepo sana, tukakuwepo. Nikaenda zangu kuoga. Hasa muda nilipoenda kuoga, na hisi ndio ulopiga simu. Yeye ndo akakata sasa.
Basi nishangaa, nikasema Eliza tena vipi imekuwaje?
Hamna.
Lakini Tony ni mwanaume sahihi, anakupenda ujue yule. Tulia naye.
Mimi sina hata jana. Wewe kama unamtaka mchukue tu. Mimi mambo ya hapa, mambo ya sasa mpa mama ndo namtaka. So yeye.
Eliza. Tuachane masuala ya Tony. Nilikuwa nataka nikueleze hili. Unajua mimi sasa hivi nataka nisafiri. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba Eliza unisaidie kitu kimoja. Unisaidie kukaa pale ofisini kwangu uniuzie mabegi yangu.
Hapo shoga yangu pazito. Maana yeye mwenyewe pia anataka nisafiri vile vile. Mama amenipigia simu nataka niende zangu mkoani. Kwa hapa hata sijui itakuwaje shoga yangu.
Sasa nitafanyaje jamani? Ina maana unaondoka sasa hivi? Si bado upo.
Kwenye siku mbili hizi hizi na imani nitasafiri. Ila ngoja tuone hapo itakuwaje kuwaje. Ila sidhani. Ngoja tuangalie. Takusaidia vipi hapo?
Basi ufanye mchakato unipe hilo jibu basi dukani kwangu pale mimi niondoke.
Haya, poa.
Maya, afadhali nilivyokuona. Maana nimetoka dukani kwako nimekuta umefunga.
Leo kidogo nimechelewa kwenda dukani. Lakini sasa ndo naelekea. Niambie.
Sawa, sio mbaya. Yaani hapa nilikuwa na shida shoga yangu. Mimi naomba unisaidie.
Shida gani tena?
Yaani bi mkubwa, yaani ni anaumwa sana na sina msaada mwingine. Ndio maana nimekufuata wewe.
We. Kwa hiyo sasa
Nilikuwa naomba kwenye ile pesa ya vikundi, nilikuwa naomba niwe jina la kwanza.
Unitoe kwanza mimi.
Lakini si unajua lile jina limeshawaiwa Monica.
Ndio nilikuwa nasema naomba nisaidie.
Usijali Monica. Ngoja niende dukani, alafu jioni nitakupigia simu. Sawa?
Sawa, fanya hivyo shoga yangu, nakuamini. Usiniangushe.
Wewe usijali, mimi nitakusaidia.
Sawa. Mwenyewe ngoja nielekee nyumbani.
Aya, poa.
Sasa ndugu yangu, unajua bwana, mwanamke wangu yule amenijia, ameniomba kwamba nimsamehe, turudiane, tuishi kama zamani. Sasa mimi nimemsikiliza, nikaona kama sipati sababu za kumkataa, nikaona kama vile moyo bado unatamani kurudiana naye tu, tuishi kama zamani. Ila vizuri nije nitake pengine ushauri kutoka kwako ndugu yangu. Wewe unanishauri vipi hapo?
Kwanza kama nilivyoongea mara ya kwanza, mimi siwezi kupinga kitu ambacho utakachoamua. Lakini pia siwezi kutoa ushauri wote kuhusu mahusiano yako, kwa sababu wewe ndio upo kwenye mahusiano na wewe ndio unajua kitu gani anachofanya kizuri, kitu gani kibaya. Kifupi wewe ndio unamjua vizuri, sio mimi. Lakini pia mimi ninavyojua mahusiano huwaga hayaingiliwi wala huwezi kutoa ushauri kwenye mahusiano ya mtu. Wewe ndio mwenye maamuzi, kwa hiyo wewe ndio unaamua ufanye nini. Kwa hiyo utachoamua wewe kufanya ndio sahihi.
Sawa, uko sahihi, ila mimi nimefikiria, nimeona kwamba hebu nimpe nafasi tena ya mwisho, tuone itakuwaje.
Kama nilivyokuambia kwamba mimi siwezi kutoa ushauri wowote. Kitu ambacho utachoona wewe ndio sahihi ndio kitu ambacho utakachoamua. Na kitu ambacho utakachoamua ndio sahihi kwa upande wako. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna na haja ya kutoa ushauri wowote.
Basi ngoja tuone itakavyokuwa bwana.
Fresh.
Udogo.
Niambie.
Mwenzangu kuna jambo la mtu nikuombe.
Niombe shoga yangu. Wewe tena.
Nilikuwa na shida shoga yangu, nitafutie frame. Maana sasa hivi sasa udogo wako anataka nianze kufanya biashara.
Eliza bwana. Wewe unataka kufanya biashara gani?
Wewe sasa shoga yangu umbea. Wewe kwanza nitafutie frame, afu mambo mengine yatajulikana baadaye.
Na siri zako. Haya. Lakini mimi nikwambie tu. Mimi ile frame yangu mwenzako hata sijaipata kwa urahisi. Na wala sijatafuta mwenyewe. Si unamjua Nyati? Ndio niliongea naye, nikamuomba ndo akanitafutia ile frame. Kwa hiyo kama vipi? Wewe naye nenda kaongee naye, atakutafutia tu, yeye hana shida.
Shoga yangu mimi nimekufuata wewe. Mimi huyo Nyati sio kwamba simjui, namjua tu, ila mimi Nyati sina mazoea naye. Ndio maana nikakufuata wewe. Kama inawezekana hapo kunisaidia, nisaidie nenda kaongee na huyo Nyati. Anitafutie tu hiyo frame. Mimi mazoea naye Nyati mimi sina.
Unajua unaita mambo ya uoga uoga. Basi haya, mimi nitaenda kuongea naye.
Ah, sawa shoga yangu, utakuwa unanisaidia sana.
Na bora leo umenikumbuka, maana nilikuwa nakuwaza tokea ile usiku.
Unaombea nini?
Si unajua tena mimi tukikutana mambo ya poi.
Kazi ya kusema watu, mimi sasa hivi nimestaafu.
Mwisho wake tusutwe tu hapa sisi.
Vipi, mbona siku hizi uko bize sana au kuna kitu nimekukosea? Kama kuna kitu nimekukosea, ni bora uniambie.
Mimi mbona hujanikosea kitu chochote? Kwa sababu nakupigia simu tangu juzi na una simu tu haipatikani, nikajua labda umepata matatizo.
Kuna mtu nimewazima simu yangu. Yaani sijui kaifanyaje. Ndio hadi sasa hivi ipo kwa fundi.
Ah. Sawa, niambie.
Nimekumisi.
Sasa mimi pia nimekumisi. Hapa njiani. Baadaye utakuja mtaani. Au vipi?
Sawa.
Mpenzi wangu. Mimi mwenzako kuna biashara kidogo nataka nifungue. Ila sasa kuna pesa kidogo nimepungukiwa. Kwa hiyo nilikuwa naomba unikopeshe, mambo yangu yakisha kukaa sawa tu nitakurejeshea pesa yako.
Yeah, sio jambo baya, ni jambo zuri sana. Na mimi nimefurahi kwa sababu ni wanawake wachache sana ambao huwa wanajaribu kujishughulisha kama hivyo. Mi siwezi kurudi nyuma kuacha kukusapoti katika hilo. Mi nitakusapoti, lakini siwezi kukukopesha pesa. Mimi nitakupa pesa katika jambo lako hilo. Mimi nitakupa shilingi 200,000, utaongezea, utafanya mambo yako. Sijui umenielewa?
Mimi nimekuelewa na nitakushukuru sana.
Kwa hiyo hapo hilo jambo limekwisha, si ndio?
Mimi bwana Nyati nimekuita hapa. Nimekuita nina shida na frame nyingine.
Ah, kweli biashara haiongopi. Yaani dakika 0 tu mama nataka uchukue frame nyingine.
Hamna bwana, sio kwamba nahitaji mimi. Kuna shoga yangu mmoja hivi naye anahitaji kufungua biashara. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakuomba wewe umtafutie frame nzuri iliyochangamka na kubwa kama ile ya kwangu.
Basi usijali, hakuna shida wala nini. Ngoja nikapambanie kila kitu kilichokuwa fresh nitakustua.
Basi poa, mimi nakuaminia.
Basi hiyo limeisha, nikiwa nimepata nitakucheki.
Poa bwana.
Kwa ngoja nije.
Sawa.
Ah, samahani kama nakufananisha.
Ah, no, bila samani.
Mimi ni yule binti nafanya kazi za mantilie pale kwa Mama Aisha. Sijui unanikumbuka.
Yeah, of course nakukumbuka bwana, nakukumbuka. Niambie.
Safi, unakaa mtaa hii?
Yeah, mimi nyumbani kwangu hapo nyuma. Sio mbali.
Sawa. Mimi nimetoka dukani, nilikuwa naelekea nyumbani.
Ah, yeah, na wewe unakaa mitaa hii? Okay, basi hamna shida.
Vipi, unaweza kunisaidia namba zako za simu?
Namba za simu hamna shida. Shika. So, okay, umesema unaitwa?
Tutawasiliana. Naitwa Monica.
Monica, okay sawa. Haya, poa. Aha, mzee baba. Bwana vipi sasa?
Bwana mzee umekuja na furaha vipi mwanetu, umeokota hela ni?
Ndugu yangu nakwambia nini? Yale mandhari ya mentali yale ya kina Profesa J enzi zile mpaka leo bado yapo duniani. Kama wewe uamini, mimi leo nimekutana nayo. Unajua nini kimetokea? Bwana, siku moja nilikwenda kwa mama ntilie mmoja pale kwa ajili ya kupiga msosi kama kawaida yangu. Nimepiga msosi nimemaliza, sasa pale kuna binti mmoja pale kwa anafanya fanya kazi. Binti sio kwamba binti, nakwambia binti, binti kweli yani, binti kweli kweli. Sijui elewa, ana kila kitu yani. Umeona? Nilipomaliza nikamkeshi hela pale. Nikamwambia we chenchi baki nayo kama kawaida yangu, si unajua tena mimi mambo yangu bwana. Sasa leo napita njiani nakutana naye njiani bwana, ananisemesha, "Oh kaka, samahani mimi unanikumbuka? Mimi nafanya kazi pale mgawani, sijui na nini. Hebu nipe namba yako." Nikamwambia, "Ah, namba tu." Chapu mimi nimempa simu pale kaniandikia namba mwanangu. Mpaka mwenyewe nimeshangaa yani. Sasa nakwambia hivi ndugu yangu, yule mtoto akinicheki leo, yani akinicheki amekwisha. Yaani habari za Eliza mimi toka kabisa, ni sitaki kabisa, ni amekwisha.
Yaani katika siku ambazo umeongea kitu cha maana leo umeongea kitu cha maana unajua. Kwa sababu kila siku wewe Eliza Eliza Eliza, wewe mwanangu, huyo mama ntilie kama ndio ukimpata unaishi naye, wewe unakula bure yani.
Umeona eh? Mwanangu una akili sana wewe. Yaani wewe una akili sana mwanangu. Sasa mchongo ndo hivyo bwana. Mi hata sikai kwanza leo sipigi story na wewe kwa sababu najua hapo wewe unawinda hapa kama kawaida yako.
Amna, mimi kuna mtu namsikilizia.
Sielewa. Mimi naingia mtaani hivi bwana.
Haina noma basi.
Ah, poa poa bwana.
Kijo bana.
Eh,
Shoga yangu za muda.
Nzuri tu, vipi kwani?
Afadhali hata nilivyokuona, maana nina ubuyu umenikaba hapa. Unanikeleketa unavyonijua shoga yako cha umbea.
Uko sawa?
Sikagi na neno. Yaani shoga yangu yule unamkumbuka yule Eliza? Yes, ndo anajiita Mrs. Tony, sijui Mrs. Tony. Baba, yule Sauda ameamua kumchukua bwana wake sasa hivi pika pakua, na pale walipokuwa wanakaa wamehama dada, wanaishi mibonde poromoka huko raha. Mapenzi ya Kihindi kama akina Sherukani, si unanielewa? Shoga yangu ndo hayo. Yaani mimi ubuyu ndo nikikaga, si unajua sina kaba. Ubuyu ukinikaba, lazima nimwage, na ningekukosa wewe ningemwaga kwa yote njiani, maana naamsha amsha.
Nakujua.
Si unanielewa?
Na hapo ulikuwa unaelekea wapi?
Nilikuwa naelekea huko bondeni. Na mimi tena sasa hivi nataka kuwa misezi mtu. Halo.
Ah, mbona pambe utakuwa mzizi nani?
Shoga yangu basi ndio hivyo, ngoja niwahi maana na mimi tena sije nikaachika yakanikuta bibi nani Eliza.
Sawa mwaya.
Haya poa shoga yangu cha umbea mwenzangu. Haya.
Watu wanajikuta na mabwana zao. Kumbe hao mabwana wenyewe wako na wanawake wengine. Mbona pambe? Niache umbea.
Eliza wewe. Vipi tena?
Karibu.
Asante. Mambo?
Poa.
Mbona umekaa mlangoni?
Kwa nyumba zao wamefunga milango, fungua ameondoka nazo.
Haya, lakini nikwambie lile swala lile la ile frame ulikuwa unataka, kazi nimeshampa dalali. Umeelewa? Ndio yupo kazini kukufanyia mchakato. Sasa muda na wakati wote simu yako itaita. Akikupigia simu, shoga yangu usiniangushe. Pesa iwe mkononi. Sijui umenielewa?
Shoga yangu. Kwenye masuala ya hela tu hapo. Usijali, mimi tatizo tu niione hiyo frame. Tukishaiona tu tunalipia siku hiyo hiyo. Mimi sina shida kwenye hela. Sio shida zangu kabisa.
Usilete ugaigai Eliza, ana nakujua wewe.
Hamna bwana, shoga yangu hela ipo.
Haya, kama hela ipo poa.
Haya bwana, karibu. Bwana hapa tena ndio hivyo tena. Wenyewe wamefunga milango yao wamekaa, mimi ndo ninakaa hapa huku saa 3 saa 4 mimi ndo nipo.
Nitajua na yenyewe, wewe fanya wapigie simu, mimi ndo naenda hivyo.
Poa bwana, karibu.
Haya poa. Wewe acha tu Monica. Yaani biashara imekuwa ngumu ngumu mpaka sielewi yani.
Shoga yangu, mbona ni hali ya kawaida? Hata kwangu ni hivyo hivyo. Kuna wakati wateja wanakuja wengi, wakati mwingine wanapotea kabisa, hadi chakula kinabaki na kinaharibika.
Yaani Monica ninavyojituma, huwezi amini, yaani kama nimerogwa yani.
Yaani mimi naona afadhali yako, kwa sababu wewe ni vitu ambavyo haviharibiki, mimi kwangu vinaharibika.
Subiri, naitwa pale na muda.
Sawa.